One year ago.
Urahisi na gharama ya kufanya biashara nchini Kenya inasalia kuwa tishio kubwa zaidi kwa ukuaji wa biashara ya rejareja nchini. Chama cha wafanyakazi ama wafanyabiashara wa rejareja nchini Kenya kimehimiza serikali kuingilia kati kupata usaidizi. Kulingana na Retrak ambayo ina mikutano wa kwanza wa kilele wa rejareja ambao utadumu kwa siku mbili, mustakabali wa uuzaji wa rejareja nchini bado unang'aa, lakini unahitaji uingiliaji kati ambao utaweka mazingira kwa walio katika biashara hiyo kuishi bila kukwaza ushuru ambao unakwaza shughuli zao za biashara.
Yeah, our cry to government is just one: the cost of doing business. If we can work on the cost of doing business, I think we will not only promote local developments, but we will also grow agriculture and manufacturing. I keep saying, I do not think a country can grow on a strong agriculture and a strong manufacturing if it doesn't have a strong retail.
We always need to work with government to grow hand in hand, to be very proactive within policy making and really understand what the needs of the end consumer are. A government looks at bigger policies, and us as retailers, how do we create a framework ourselves such that we become strong independently, create an ecosystem and a network within ourselves so that we can grow, we can differentiate ourselves and really indulge the senses of our end consumer to make it a great customer experience.
Zaidi ya wafanyakazi 7,000 wa mamlaka ya kitaifa ya bandari KPA.